Ann Njeri Njoroge, mfanyabiashara anayedai kumiliki mafuta ya thamani ya shilingi bilioni 17 amepatikana. Njeri aliyefika mahakamani Mombasa Jumanne asubuhi anasisitiza kwamba kutekwa nyara kwake na watu wanaodai ni maafisa wa polisi ni thibitisho kwamba mafuta hayo ni mali yake anayonyang'anywa. Mawakili wake wanasema watapambana na wahusika kisheria kwa udi na uvumba. Kevin Mutai ana maelezo ya kina kutoka Mombasa.
Mfanyibiashara Ann Njoroge alifika mahakamani Mombasa Jumanne asubuhi akiandamana na mawakili wake siku moja tu baada ya kupatikana. Aidha, ni saa 24 baada ya waziri wa kawi Davis Chirchir kukiri kwamba alikutana na Njeri.
A lady called Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Kalana.
Njeri anasema masaibu yake yalianza punde baada ya kukutana na waziri.
Akaniambia mafuta sio yangu tena, mafuta ni ya kampuni inajiita Galana. Kaambia sijauza mafuta yangu wala sijasaini mkataba na hiyo kampuni inajiita Galana, kwa hivyo mafuta ni yangu. Ndiye akasema haiwezekani.
Anadai alitakiwa kwenda DCI ambako aliandamana na mawakili wake, lakini waliamrishwa kumwacha na kuondoka katika makao makuu ya DCI jijini Nairobi.
Tulianza kutoka kwenye mlango ya CID headquarters, na nikaona tumeelekea njia ya kwenda Kiambu. So nienda nikiwauliza, mbona mwanipeleka wapi jamani? Kabia usijali, hakuna shida. Kabia nahisi shida. Wakati tulienda kwa muda ndio nikaomba sasa kuambia tafadhali msiniue. Mimi ni mama, niko na watoto wananihitaji, niko na familia inanihitaji, naomba msimwage damu yangu, manake sijakula cha mtu.
Ann was kept in a house in the middle of Karura for those number of days that she was absent until yesterday when she was abandoned at Nyayo Embakasi Estate.
Anadai alitiwa tumbo joto zaidi alipoanza kupewa shuruti kuhusu shehena ya mafuta anayodai kumiliki.
Afisa wengine walikuja na wakaniuliza maswali ya kwamba niseme ukweli, na kama hamna ukweli maisha yangu itaishia hapo. Nikamwambia ninaambia ukweli, mafuta ni yangu na nimeleta na niuze, na sina mko na document zote na evidence mpaka ya refinery mko nayo.
The threats to kill her were real, and she was told exactly that if she did not come out with the truth, she was going to die. But her truth was the same truth that she spoke about. Same, same truth.
Mawakili wake Ann wanasema wameghadhabishwa na hatua ya serikali kuruhusu mafuta hayo yenye utata kuondolewa bandarini licha ya kuweko na amri ya mahakama.
That was on 8th. On 9th, Mama was arrested. On 10th, 11th, they discharged the ship. And the ship now, it was discharged only to deep seas as you're speaking. So shida ni kwa nini mama, what was the reason to pay court orders if these court orders are being disobeyed? So what is the reason of court orders?
Haya mafuta ni serikali imechukua. Hii serikali imeiba haya mafuta kwa sababu hayakuwa yao, lakini wameingiza kwa pipeline yao.
Wanasisitiza kwamba watafuatilia mafuta hayo na kufichua kitendawili hicho ili kuweka ukweli paruanja na wote wanahusika na sakata hiyo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.